Mheshimiwa Sichwale atafuatiwa na Mheshimiwa Masache Kasaka. Mheshimiwa Robert Chacha Maboto ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Naunga hoja zote ambazo zimewasilishwa hapo mezani na mchango wangu utajielekeza kwenye vyanzo vya mapato, nimeviweka katika makundi manne. Mheshimiwa Mwenyekiti, chanzo cha kwanza cha mapato. Kabla sijaanza kukielezea chanzo hicho cha mapato, naomba nikoti kitabu kitakatifu Biblia kwenye mistari kadhaa. Naomba nisome Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nao unasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako ukamshike mkia. Akaonyosha mkono wake akamshika mkia, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Ili kwamba wapate kukusadiki ya kwamba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa unaukoma, ghafla umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena. Alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali yake ya mwili. Mstari wa 8 na mwisho. Basi itakuwa wasipokusadiki wala kusikiliza sauti ya ishara ya kwanza, watasikiliza ishara ya pili. Nasoma tena kitabu cha Kutoka hicho hicho sura ya 17 mstari wa 4 mpaka wa 6. Bwana, maandiko yanasema, Musa akamwambia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo iitwaye mkononi mwako ukatende. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ili lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Amen. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema nini? Lengo la maandiko haya. Fimbo hiyo hiyo ambayo nimesoma katika sura hizi mbili tofauti, ndio fimbo hiyo hiyo wana wa Israeli waliitumia. Musa akapiga mto, mto ukagawanyika, wakapita katikati. Chanzo cha kwanza cha mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, chanzo cha kwanza cha mapato ni mapato yetu ambayo yako tayari yanajulikana kwenye vyanzo vyetu vya mapato vilivyo. Mheshimiwa Spika, changamoto iliyopo ni namna ambavyo hatuzitendei haki taarifa za CAG. Mapato tulionayo, tungeamua kuzitendea kazi taarifa zile za CAG, vyanzo vile vile tulivyonavyo vingeweza kufanya kazi vizuri. Mimi nachukulia hii ni kama fimbo ya Musa kwamba kile tulichonacho tungeamua kuking'ang'ania na kukitumia vizuri kingeweza kufanya maajabu na kutenda maajabu ndani ya taifa letu. Lakini kwa sababu imani yetu imepungua, hata ambapo wabunge tukiongea hatusikilizwi. CAG akileta taarifa hapa bungeni akisoma, mtu anakuja kujitetea, mbona CAG ametupa hati safi? CAG ametoa hati safi wakati ndani kule ameeleza kuna changamoto. Kwa hiyo tayari sisi tunayo fimbo ambayo ingeweza kufanya mambo makubwa, ingeweza kupasua mto katikati na tukapita. Kwa hiyo tunapotafuta vyanzo vipya vya mapato, kwanza tuangalie mkononi kwetu tuna nini. Kwenye mkono wetu tunayo fimbo ambayo inaweza ikageuka ikawa nyoka na tukaitumia bado ikaweza kutuletea maji. Vyanzo vyetu hivi vya mapato tuvitendee vizuri na tusione taarifa ya CAG kama ni kwa ajili ya kutukosoa. Taarifa ya CAG ni kwa ajili ya kutuimarisha. CAG tumemweka ni kama mlinzi kwenye nyumba yetu ambaye analinda vitu vyetu vya samani. Lakini mlinzi huyo umemweka, anapokuambia nimeona changamoto, tena unamwambia hamna shida, wewe huyo mwizi anataka kuiba muache tu. Sasa ulimweka ya nini? Si ulimweka aweze kukulindia mali zako za samani?
Anakusaidia kujua hapa pana shida, hapa pana shida. Ungechukua taarifa yake ukaifanyia kazi vizuri, inawezekana usingeweza kupata shida. Kwa hiyo vyanzo vyetu vya mapato tulivyonavyo sasa tuweze kuvilinda na tutumie taarifa za CAG ili tusiendelee kutoboa. Chanzo cha pili, biashara za cross borders, international trade. Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara nyingi ambazo ni international trade hakuna mahali ambapo hazifanyi vizuri. Tumeshuhudia biashara ambazo namna ambavyo zinafanya vizuri, na mimi sitaacha kuongelea soko la DRC Congo. Soko la DRC Congo, sisi tuko hapa tumepakana na Congo uso kwa uso, lakini mataifa yanayotoka mbali yananufaika na Congo vizuri. Hatutumii neema ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, na yenyewe ni fimbo nyingine Mungu ametupa, tungeweza kuitumia vizuri, ingeweza kuleta miujiza na matokeo mazuri kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, wiki moja tu ambayo imepita, serikali ya China pamoja na serikali ya DRC ilizindua barabara yake yenye urefu wa kilomita 466 kutoka mji wa Kalemi jimbo la Tanganyika kwenda Manono, ambako China wamejenga kiwanda kikubwa sana cha kuzalisha lithium na wanatarajia kusafirisha lithium hizo metric tani zaidi ya 500,000 kutoka bandari ya Kalemi kuja kwenye bandari yetu ya Kigoma. Watatumia reli wetu ya SGR kwenda kutumia Dar es Salaam Port na kupeleka China. Mheshimiwa Spika, ni mara kadhaa nimekuwa ni mwenyekiti, nimekuwa nikiongea hapa kwamba kwa nini na sisi tusijenge barabara kutoka Kalemi au Moba kuelekea Lubumbashi ambako kuna soko, lakini Mchina huyo huyo ameshaanza kujenga railway kutoka Angola kuja Lubumbashi. Sasa China anakotoka huko bara la Asia kuja mpaka huku kwetu, na sisi DRC tunaye hapa. Basi wazo langu, madamu Mchina ameshaweka barabara kutoka Manono kuja Kalemi jimbo la Tanganyika DRC, basi na sisi tukaconnect barabara kutoka Manono kwenda Lubumbashi ambazo zinapungua zinakuwa ni kama kilomita 400 kama na 70 hivi, wakati tunaendelea kujiandaa kujenga barabara kutoka Moba kwenda Lubumbashi. Hayo yote ni kwa faida gani? Ni kwa faida yetu wenyewe. I don't think kama China kusingekuwa kuna manufaa ya mambo yote haya, angeamua kuweka uwekezaji wote. As we are speaking now, ukiangalia nchi ambayo inaongoza kufanya biashara na DRC, sisi hata kwenye top 4 hatupo, na sisi ni majirani zetu. Kenya wako huko mbali, wanafanya vizuri biashara na DRC. Soko la Kongo sio la kupuuza, litaleta ajira nyingi sana kwa vijana. Chanzo kingine cha tatu,
Muda wako umeisha, lakini hitimisha.
nahitimisha tu dakika moja. Chanzo cha tatu cha mapato ni boda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesha kuchangia tena hapa kwamba pale Momba tunalo geti ambalo katika kutoa michango yetu wenzetu wa Zambia walivyogundua upande wa pili wameshaweka gate toll. Kwa hiyo chochote kinachopita kule kwao kinapita, wanaingiza mapato, lakini sisi kwetu magendo yanaendelea kuingia, yanaendelea kupita, njia iko wazi. Kwa hiyo ni jambo la muhimu. La mwisho, tuwekeze kwa wakulima. Mkulima wa nchi hii bado analima kwa kutumia jembe la mkono. Tukiwekeza kwa mkulima, kwa sababu ndio chanzo mojawapo cha mapato ndani ya nchi. Mwisho kabisa, tunaomba Vodacom wapunguze gharama za mabando.
Asante sana. Asante sana.